Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande ine za dunia, na hasa tunapoendelea kutoa pole sana kwa wenzetu waliopata janga ya kuporomoka kwa ghorofa huko Dar es Salaam pale Kariakoo. Ni jambo ya kusikitisha, ni jambo inaoumiza. Basi tunaendelea kuwapa pole Watanzania wote, tunawapa pole familia, ndugu, marafiki ambao wameweza kupoteza ndugu na marafiki katika janga hilo, na tunaendelea kuombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwa faraja kubwa na kuendelea kuwatia moyo katika kipindi hiki kigumu. Kaka na dada, tukiwa tumepata neema ya kuiona siku ya leo tena, ninao sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na tena ya ukulalika wewe ambaye ungana unapumua, ili ungane nami twende kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwambia asante, maana hakuna ujanja wowote tungeweza utumia, sio uwezo, sio elimu, sio fedha, sio mamlaka, sio cheo, ila ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kama unaelewa hilo, bila kuangalia cheo uko nacho, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungane nami twende kumwambia Mungu asante. Tumwambie Mungu asante.
Hosana nitaingia, oh mimi kwa Baba nitashukuru Baba, oh nitaimba mimi na siku hii. Hallelujah. Oh, yeah.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunao sababu ya kusema asante, maana tumeelewa kulala kuamuka ni kwa neema na rehema zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, maana unatufahamu kabla hatujazaliwa. Tunaomba, unajua mawazo yetu, fikiria zetu, peleleza, tutazame, tuangalie kama tunastahili mbele zako, maana tunakisogelea kijito cha utakaso, kwa sababu tunaelewa kabisa maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Ili maombi yetu weze kupata kibali mbele zako Bwana Yesu, tunaomba tufue, tunaomba tufinyange. Wewe ni sadaki ondoayo maovu, wewe ndio bomba inayotiririka masaa 24 kwa 24. Tunasogelea bomba lako, tunaomba Bwana tuoshe, tufue kama vile mfuaji anavyofua nguo zake na kuhakikisha zinakuwa nyeupe. Hivyo hivyo ndivyo mioyo yetu iko mbele zako Bwana, tukisema tufinyange utakavyo, maana tuweze kustamili mbele zako. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa damu yako ya uoshaji. Asante Bwana Yesu, maana unapotuweka huru tunakuwa huru, tunastahili mbele zako. Asante Bwana Yesu. Na ukisha tuosha basi tunaomba tujaze Roho wako, Roho ambao ndio kiongozi. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu, basi ukawe mratibu wa maombi yetu ya siku ya leo, ukuwe mwalimu, utufundishe, utuleweshe. Karibu Roho wa Bwana wa faraja, ukuwe kwa faraja kwa wote ambao wako katika hali ya masikitiko. Tunaomba Roho wa Bwana enda kuwa faraja, enda kuwa fariji. Karibu Roho wa Bwana, uende kuwa mponyaji kwa walio wagonjwa, kwa wale walio wagonjwa wa roho na mwili. Tunahitaji msaada wako Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa Bwana, Karibu na karama na vipaji, karibu katende, karibu lete furaha mara ambapo kuna mioyo ambayo imekufa, imekufa. Asante Roho wa Bwana, asante kiongozi, karibu nende utuongoza kama utakavyo. Ndiyo e Mungu, nami niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili ya mimi nionekane, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako. Na ndio mara muda na saa hii nakuomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, basi ni karibuni ndani ya moyo wangu, uniongoze, nitumie kama chombo, kama umekusudia kunitumia siku ya leo. Zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye. Asante Bwana Yesu. Na kiwa uko mahali hapa, basi nami ninanyamazisha Ibilisi, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu mbinu zote ungeweza kutumia na ujanja wote ungeweza kutumia kuanzia saa hii, maana dakika hii na sekunda, robosika, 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 umenyang'anywa, umenyang'anywa, umenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, King of Kings, Jesus Christ. Asante Bwana Yesu, asante kwa kila mara wewe ni mwaminifu, kila mara wewe ni mwaminifu. Na muda na saa hii basi nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unaendelea tena utukumbusha tukubali na tumfuate Yesu Kristo wa Nazareti ambaye aliinuliwa msalabani, maana ndiyo njia na ukweli na uhai viendayo kwa Baba. Njia na ukweli na uhai ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zetu, wakati tungali katika hapa ugeneni, maana yake hapa ulimwenguni, hapa tukiwa wakimbizi, tukubali kumfuata Kristo ambaye ndiyo njia ya ukweli na uhai. Karibuni basi katika neno la Mungu ambaye itatuonesha tena, ukubali au usipokubali, Yesu Kristo atarudi. Karibuni katika neno hili inayotoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ile ya 14. Ninapenda nisome mstari wa kwanza hadi wa 6, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yesu njia ya kwenda kwa Baba. Yesu aliwaambia, musifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningalikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarishieni nafasi, na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Munajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Toma akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tunawezaje basi kujua hiyo njia? Yesu akamjibu, mimi ni njia na ukweli na uhai. Hakuna wezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno inakuja tena kututia moyo, inakuja tena kutuonesha ambaye tunapaswa kumwamini, ambaye tunapaswa kumfuata, ambaye ndio njia na ukweli na uhai wa kudumu ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ameinuliwa msalabani, ambaye amechomwa mkuki, ambaye amejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe.
ili tuweze kupata wokovu, ili tuweze kuishi katika wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, kama wengi wanavyoendelea kufikiria na kutafakari, basi ukijua tunaishi katika ulimwenguni huu, hapa ni ugeneni na hapa sio nyumbani kwetu. Na ndio maana kila mara habari njema au watumishi wa Mungu wanaendelea kukumbusha, ili kila siku mimi na wewe tuendelee kufanya maandalizi, tuendelee kumfuata na kuisikiliza sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo aweze kutuongoza. Tusinaswe na dunia hii. Inawezekana muda na saa hii unaendelea kunaswa, maana Ibilisi amefanya macho kuwa kama kipofu. Unaendelea kunaswa na dunia hii, unanaswa na uongo, unanaswa na cheo uko nacho, mamlaka uko nayo. Inawezekana kuna wanyanyasa wadogo hao ambao umewekwa chini, unawaongoza, unawasimamia, unawanyanyasa, unawaonea kwa sababu ya majivuno. Lakini ninakwambia kwamba ingekuwa heri ungesimama kama mtumishi wa ukweli, kama mwajilishi wa Kristo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu, maana mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kutoa hoja jinsi alivyoishi, aliyoyafanya wakati alipokuwa anaishi katika ulimwenguni huu. Kaka na dada, tukiwa tungali na muda huu, tusikuwe kimya, turekebeshe maisha yetu, turekebeshe njia zetu, tukubali kufanya toba na msamaha ya ukweli, ili tuweze kusimama mbele za Bwana wetu Yesu Kristo tukiwa tunastahili. Kila mmoja, kila cheo ulichopewa, kila mamlaka uliyopewa, simama kama mtumishi wa Bwana, onekana kama mtumishi wa Bwana, ondoa majivuno, majivuno yanayosababishwa na cheo uko nacho, majivuno yanayosababishwa na mali uko nayo, majivuno ambayo yanasababishwa na elimu uko nayo. Kaka na dada, wengine majivuno yanayosababishwa na ushirikina. Unaona kwamba hakuna mtu anaweza kusimama mbele zako, anaweza kuongea mbele zako. Basi ujue kwamba utakapokutana na yule ambaye amevaa Yesu katika roho na ukweli, utashambuliwa, utashambuliwa. Leo nazungumza na mshirikina, nazungumza na wewe mshirikina unaweza kusikia sauti hii. Usipofanya toba na msamaha, jua kuna siku utashambuliwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukubali au usikubali, Yesu atarudi. Yesu anasema musifadhaike. Alikuwa anawaambia wafuasi wake, lakini leo ananiambia wewe, ananiambia mimi na wewe ambayo tumekubali kama Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana tusifadhaike. Haijalishi kunapitia magumu, haijalishi kunapita katika changamoto, haijalishi unakaribiwa na kifo na mauti, haijalishi watu wamekutenga, lakini Yesu anasema tusifadhaike mioyoni, lakini tumkubali yeye, tumwamini yeye ambaye ndiyo wokovu, tumwamini yeye ambaye ametukomboa, tumwamini yeye ambaye ameipasua njia ya uhai. Yesu Kristo kwa kuipigiliwa msalabani, kwa kupigiliwa misumari msalabani, kwa kuchomewa msalabani, amechomwa akapigiliwa, kuna damu ilitoka rubavuni mwake, akaifungua njia, akakubali mauti, mauti hadi msalabani, mauti kwa ajili ya kupasua njia ya kwangu na wewe kaka na dada, ili tuweze kumfuata. Na ndio maana natuambia leo, musifadhaike mioyoni mwenu, maana nisifadhaike moyoni mwangu na wewe kaka na baba, mama, kijana, wewe binti, usifadhaike wewe umekubali Kristo, lakini tumwamini Baba na tumwamini yeye.
Na anasema kwamba nyumbani mwa baba yake kuna nafasi, ameenda kutuandalia nafasi, maana kisha maliza atarudi. Ukubali wala usikubali, Yesu Kristo wa Nazareti atarudi. Atarudi kuchukua kanisa, atarudi kuchukua wale ambao wamemwamini. Kaka na dada, wewe umo katika wale ambapo atachukuliwa, wale watapelekwa, wale wataenda pamoja naye. Umo katika hao. Angalia kama orodhesha jina lako kwa kutenda mema, kwa kujirekebisha, kwa kufanya toba na msamaha. Angalia uko wapi? Angalia msimamo wako, angalia kama unastahili kusimama mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia leo, usiseme nitaangalia mwaka kesho, usiseme bado acha nikule dunia, nitabadilika baadaye. Unajua una muda gani wa kuweza kuishi? Unabakiza siku ngapi? Unabakiza miezi mingapi? Hauwezi, haujui. Lakini unaposikia habari njema, amuru, amuru kubadilika, amuru kumtafuta Bwana wetu Yesu Kristo. Na anasema nitakuja kuwachukua ili mahali walipo, mahali nilipo, nao wakuwepo. Na kisema isingekuwa hivyo ningekwisha waambia, ningekwisha waambia. Lakini Toma akasema kwamba hajui, hatujui, akasimamia wengine, akasema hatujui unapokwenda, hatunawezaje kuijua njia hiyo? Yesu mstari wa 6 anasema kwamba mimi ndiyo njia na ukweli na uhai. Yesu ndiyo njia na ukweli na uhai. Yeye ndiye aliyo na uhai, yeye ndiye aliyo na uzima, uzima wa kudumu wa milele. Kwa nini tusimfuate? Kwa nini tunafuata dunia? Leo tunaishi maisha ya mchanganyiko. Angalia wengine na makanisa na jaa, lakini kwenda umevalia mahirizi, unaenda kwenye zebebu, unaingia ndani ya kanisa, lakini hujaacha mchanganyiko. Unategemea mganga wa kienyeji. Binadamu kama wewe atakufa, atakufa. Yeye sio njia ya uhai. Unategemea binadamu. Angalia ndugu zangu wa kaka na wadada, wakati tungali nafasi, maana wakati tungali tunapumua, maana muda wetu kabla hujamalizika, tukubali kujirekebisha, tukubali kujirekebisha. Jirekebishe ungali nafasi. Leo turumbeti kilia, ninastahili kwenda pamoja na Kristo. Unastahili kwenda na Kristo. Angalia ukatafakari, mtoto wa Mungu. Wewe angalia mawasiliano uko nayo na Bwana wetu Yesu Kristo. Umesimamaje mbele ya Bwana? Umesimamaje? Usiangalie mali uko nayo, usiangalie fedha uko nazo, usiangalie cheo uko nacho, usiangalie elimu uko nayo, mamlaka uko nayo hapa duniani, lakini Yesu anakuuliza, umesimamaje mbele zangu? Umesimamaje mbele zangu? Unastahili kwenda nami? Kaka na dada, ni wakati wa kujifikiria, ni wakati wa kusikitika, ni wakati wa kufanya toba na msamaha vya ukweli, kujirekebisha ili turumbeta ikilia uweze kwenda pamoja na Kristo, ili uweze kupokea uhai wa milele. Yeye ndiyo njia na ukweli. Yeye ndiye anasema ndiyo njia ya ukweli endeyo kwa Baba. Yeye ndiyo ametoka damu na maji. Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Unakubali leo kama Yesu aliteseka kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe? Unakubali leo? Maana leo ukiamuru kubadilika kama atakuweka kiumbe kipya, unaweza kubadilika wewe kiongozi, wewe ambaye unasimamia wengine, ukaweza kuongoza kwa utii na upendo na ushirikiano. Ondoa majivuno, ondoa kuonesha kama unawazidi wengine, ondoa kuonesha kama una cheo, una mamlaka. Maana Mungu amekuweka ili uweze kuwa kama mtumishi wa ukweli ambaye na hofu kwa Mwenyezi Mungu. Utaulizwa, maana kila mmoja ataulizwa huduma aliyopewa.
Maana talenti uliyopewa utaulizwa umeitumia namna gani. Unaposikia sauti hii, ungekuwa heri ukachukua mwamuzi, ukarekebisha wakati ungali nafasi, wakati ungali na muda, wakati ungali unapumua. Maana dunia, ndugu zangu, inatufanya kuwa vipofu, maana kuwa wapumbavu. Tunafikiria tunaendelea kuishi, maisha yanaendelea hapa dunia, maisha yanaendelea kuwa matamu, na kuomba tuombe tena. Kuna ambao hawaombe tena, hawaende kanisani tena, wanasema niko busy na dunia, niko busy na kutafuta maisha, niko busy na kutafuta fedha. Lakini Yesu anasema umesimamaje kwake? Umetenga muda maalumu wa kuzungumza naye? Umesimama aje mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo? Umemupa muda gani kwa siku? Nasema uko busy, uko busy na kutafuta maisha. Angalia, kila mara ninasema chochote kinachokuzuia kuwa na muda wa Bwana, kuweza kuzungumza na Kristo, ambacho hakitoke kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kutafakari. Mtoto wa Mungu, unaweza ukajirekebisha. Kuna wengi walikuwa makahaba, lakini leo waliamuru kumfuata Kristo na kushuhudia wengine. Kuna wengine walikuwa wizi, waliamuru leo kumfuata Kristo na kushuhudia wengine. Kuna wengine walikuwa washirikina, waliamuru kumfuata Kristo na kushuhudia wengine. Kuna wengine muda na saa hii walikuwa wazinzi, vijana waliamuru kubadilika na kumfuata Kristo na kushuhudia wengine. Na wewe unataka uamuru, unataka uache maisha ya mchanganyiko, unaamuru kuungana na Kristo ambaye ndiyo njia, ukweli na uhai. Unatamani kuwa na uhai, unatamani kuweka maisha jayo, unatamani siku moja ukae pamoja na Bwana. Ni lazima tukafuate. Anasema naungana na Mungu, basi aishi maisha aliyoyaishi Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 2 mstari ule wa 6. Maisha ya Kristo, maana tunaitwa kuiga maisha ya Kristo. Akiwa alikuwa na upendo, tuwe na upendo. Akiwa alikuwa na unyenyekevu, basi tuwe na unyenyekevu na utii. Alikuwa na mtii baba yake. Na leo ndio maana nasema kwamba msifadhaike mioyoni, lakini muamini Mungu na tumwamini yeye, na anatuahidia kuja kutuchukua. Siku moja tutaishi pamoja naye. Kaka na dada, muamuzoni wako. Ikiwa unakubali Yesu Kristo katika siku ya leo, atakupa nguvu ya Roho Mtakatifu, naye ni Roho wa Bwana ambaye ataishi ndani yako, atadumu ndani yako, atakuongoza katika safari ya kuelekea mbinguni. Na unapoomba usisahau kuombea siku yako ya mwisho. Ombea siku yako ya mwisho, ndio muhimu zaidi. Mungu hataki kuangalia jinsi ulivyo leo, lakini anataka kuangalia unamaliza namna gani. Anataka kuniangalia nitamaliza namna gani. Endelea ukumbuka siku yako ya mwisho. Ndiyo maana kila mara mwisho wa maombi ninasema mimi na wewe tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe, maana tutajirekebisha. Utakwenda kutafakari juu ya mwisho wako. Utakapo utafakari, unapoona wengine tunapowasindikiza na kusema siku yangu na mitakuwaje, utaweza ujirekebisha kaka na dada. Duniani hatuna makao ya kudumu. Tukubali Kristo, naye atatupa Roho wa Bwana, Roho anaodumu ambaye atatuongoza, ambaye atatuwezesha, ambaye atatufundisha. Yeye ni Roho wa ukweli, atatuongoza katika ukweli, atatuelekeza ukweli. Ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Tunakubali leo, tunaamuru leo. Basi kama nakubali, rudilia maneno haya. Wewe ambaye unaamuru kubadilika, rudilia maneno haya ambaye ninakuongoza. Ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako kuwa histori. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, Mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Jumatano tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024, na ukaribisha Bwana Yesu muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa ulimwenguni. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umeamuru kubadilika, umeamuru Kristu akuwe nuru na mwanga wako wa kuongoza maisha unaobakiza kuishi hapa ugeneni. Ongera sana. Basi tunaenda kuomba, tunaenda kuombea ndugu zetu walio katika masikitiko auko Tanzania pale waliokumbwa na janga pale Kariakoo kwa kuporomoka kwa gorofa. Basi kwa kuwa na wenyewe hawakutaka ili waweze kukumbwa na jangwa hilo, lakini basi yote natendeka ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na hivyo hivyo tunaenda kuombea walio wagonjwa na mahitaji mengine aliyotolewa. Ukiwa ni mgonjwa, basi weka mkono mahali ambapo unaumia kwa imani, au mwekee ambao unamuunguza hapo hospitalini, mwekee ambao unamuunguza hapo nyumbani, au ni wewe mwenyewe jiwekee mkono. Basi na tunaenda kuombea wote wangali tena pale hospitalini, waliopita katika janga hilo, waliookolewa, lakini ambao wanaendelea kufanyiziwa matibabu huko mahospitalini tofauti. Mungu endelee kuwaponya, endelee kuwawezesha na kuwatia nguvu na kuwafinyanga. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunao sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako, maana ambao unatuelekeza na kutukumbusha tena kwamba wewe ndio njia, wewe ndio njia na ukweli na uhai, ni wewe peke yako Bwana Yesu. Na ndio maana tunaukabidhi watoto wako wa kiume na kike, tukianzia Bwana walio hospitalini ambao wanaendelea kufuatilia matibabu, na hasa wale ambao wameokolewa katika jangwa lile lililofanyika pale Kariakoo kwa kuporomoka kwa nyumba ile. Bwana Yesu, si wanyamanze kimya, endelea Bwana kunyosha mishipa yao, mifupa yao, endelea kuunganisha Bwana, endelea kuwafinyanga oboshara basakurobokora basikaturobo bokondera basakatarabashikurobosaka. Bwana Yesu, wewe ndiye ulipenda kuongezea siku. Endelea Bwana Yesu ambaye umewependa kuokoa, basi enda kuwanyosha, enda kuwanyosha Bwana Yesu, endelea kuwa pamoja nao muda na saa hii Bwana. Endelea pena, tunaenda kuombea familia, tunaenda kuombea ndugu, tunaenda kuombea Bwana Yesu marafiki wale wote katika muda na saa hii, wale katika masikitiko makubwa Bwana, tunaongea nao katika wanaokuwa katika hali katika muda na saa hii, wanaenda utoa machozi, wanaenda usikitika. Yesu wa faraja, tunaomba ende kuwa faraja kwao, ende kuwatia moyo Bwana, ende kuwafariji, ende kuwa karibu yao garobosaka ribosika rikarabasikurobosaka. Wewe peke yako ndio faraja ukweli. Wewe Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, endelea kuwa pamoja nao, endelea kuwa wa faraja Bwana wa mabwana, endelea kuongoza na kuwawezesha, kuwatia moyo. Asante Bwana Yesu, na tunaukabisa wote Bwana, tunaukabisa taifa nzima, endelea kuwa pamoja nao Bwana, endelea kuwa faraja. Yesu wa Nazareti, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio faraja yetu. Endelea kuwa faraja kwa watumishi wako, endelea kuwa faraja kwa watu wako, endelea kuwa faraja kwa Taifa yako Bwana wa mabwana. Asante Bwana Yesu. Basi tunaenda ukabisa wale wote walio wagonjwa ambao mudarasa hiyo hawatikisike, walio na magonjwa sugu, waliotuma mahitaji yao, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mahini, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya paralizi. Yesu wa Nazareti, enda Bwana Yesu kuwagusa, enda Bwana kugusa mmoja baada ya mwingine. Achilia damu yako ya uponyaji, maana damu yako ninajua inaponya, ni damu yenye uzima, ikanene uzima kwa baba huyo, kwa mama huyo, kwa binti huyo, kwa kijana huyo. Tazama Bwana Yesu, walio na madonda tumboni, enda ugusa Bwana Yesu. Waliokuwa mdarasa hii hawasikitike, wanasikia mbavuni wanaumia, nyosha mbavu za mama huyo, nyosha mguu wake Bwana Yesu, achilia damu, rabasika rabasika rabasika, achilia damu yake ikapite, achilia damu yako Bwana Yesu, mara ambapo mishipa imezuia, Yesu enda ufungua, damu ikapite salama, damu ikapite Bwana Yesu. Gusa mama huyo, gusa baba huyo, enda ufinyanga Bwana Yesu, wewe ni mfinyanzi, wafinyange upya Yesu. Hakuna magonjwa magumu kwako, ni jambo gani iliyo ngumu? Maana una neno lako nasema Bwana Yesu, nikisimamia neno lako katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 27, maana isipowezekana kwako, maana isipowezekana kwa binadamu, kwako Bwana Yesu inawezekana. Usimupite mama huyo ambaye na kivimbe mguuni, yule ambaye mguu asimame, yule ambaye asimame tena, anasikia tumbo imekuwa na vivimbe inawaka. Kwa jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Walio na magonjwa yanayotokana na ushirikina, ninaachilia damu ya Yesu kanene uzima, ikanene uzima, hiyo damu ya mwana wa kondoo, hiyo damu ya mwana wa kondoo. Maana magonjwa yanayotokana na ushirikina nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu ribashikaraba ribashikaraba sakaraba rikorobo sakandaraba sikorobo ribokorobo sakaraba saka ribakandaraba sikaturobosaka. Natangaza uzima, natangaza uzima unaopatikana kwa jina la Yesu, unaopatikana kwa jina la Yesu. Yesu, nyosha miguu, nyosha mikono, nyosha mbavu za watoto wako na wapoenda kulilia Bwana Yesu. Enda ugusa macho yao, gusa vichwa vyao, homa Bwana ikafutike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache unajibu kwa wingi. Naomba gusa walio wajazito, nasa waliotuma mahitaji yao, waliomba msaada. Yesu, enda ugusa viumbe vyao. Natamka uhai, natamka uzima juu yao Bwana Yesu. Enda kuongoza hadi watapojifungua salama. Sante mfalme mwema. Naenda kwa kabisa walio watasa. Angalia mama huyo ambao ni tasa, ambaye amemaliza miaka 7, miaka 10. Angalia mama ambaye amemaliza miaka 5, mara katika ndoa lakini hajapata mtoto. Yesu anahitaji matunda ya ndoa. Yesu hujashindwa kamwe, maana wewe hauchelewi wala ukawie. Tumeona Bwana ukitenda, wengine waliozidi tena miaka 15 umewajibu, na usimuachilie kamwe. Ambaye anaendea utoa machozi, enda kuigusa tumbo lake kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, utukufu na heshima, maana shukurani zote zitakurudilia wewe. Mupe kazi na hitaje kazi, musaidie Bwana Yesu ambaye anaendea kulilia na hitaje kazi, enda kumsimamia, enda kumuonekania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme mwema. Endelea Bwana kuwalinda ndugu na marafiki na watumishi wako katika kumaliza mwaka, katika tunapoelekea kumalizia mwaka. Endelea Bwana kuweka ulinzi, endelea upone na kuteketeza kila mipango ya ule mwovu shetani. Kwa jina la Yesu tunapangua, kwa jina la Yesu tunavunja, kwa jina la Yesu tunaongoa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kilichokusudiwa katika mwezi unanusa ambao tunaelekea kumaliza mwaka, Yesu.
Na kusimama. Tunakatara vifu vya ghafla, maajali ya ghafla kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia damu yako Bwana Yesu ya thamani. Funika watumishi wako, funika familia zetu, funika Bwana wanaokutumaini, wanaokuamini, enda kuwaokoa. Maana nasimamia Zaburi ya 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana iko tayari kuwalinda wanaomcha Mungu na kuhakikisha kwamba nawaokoa. Asante Bwana Yesu. Basi tunaomba ya machache na unajibu kwa wingi, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninakutakia wakati mwema mtoto wa Mungu, tuendelee kuombeaniana na tena tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Endelea kuniombea kwa Mungu aende kunitia nguvu na kunipa nguvu ya kuendelea kuifanya huduma yake, na tusisahau kuendelea kuwakumbuka na kuendelea kuombea sana waliopata jangwa hilo huko Kariakoo, familia, taifa, wote ni jambo ya kwenda kuombea kwa Mungu aende kuwa faraja na kuwatia nguvu, maana unapotafakari mwenyewe machozi anakutoka. Basi mtoto wa Mungu, ninakutakia wakati mwema. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Tutazidi tena. Amina.